Kwingineko, wakulima wa kahawa nchini watakuwa wanapokea shilingi 80 kwa kila kilo ya mavuno yao. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa vyama vya ushirika nchini Patrick Kilemi akiwa katika hafla ya hamasisho kwa wakulima wa kahawa eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Viongozi wa kaunti ya Bungoma wakiongozwa na Gavana Kenneth Lusaka wamevitaka vyama vya ushirika kukoma hulka ya kulipa wakulima pesa taslimu ili kukabili wizi wa fedha ambao umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara. Hata hivyo, wamesisitiza usawa kwa wakulima nchini wakisema kuwa serikali imekuwa ikiegemea wakulima wa maeneo fulani nchini huku wengine wakiwa wametelekezwa.
Na marketing agents, lakini hizi.
Tukienda kwa soko tupate hii kahawa yako imeuzwa 150 ama 120 ama 180, ile tofauti ya ile pesa ulipatiwa na hii tumeuza, sisi tutarudi naye tena hapa. Kama vile wakulima wa majani wanaendanga wanasema, "What is the bonus?" Sisi tutarudishia pesa yenu kama bonus payment for the coffee you supplied.
Mambo ya kutoa pesa cash tusimamishe, so that money iende directly kwa account ya wakulima ama M-Pesa, because hii cartels ndio wanafanya mpango ya kuiba pesa ya wakulima.
Tutoke mlima tuteremuke Bungoma, watu wa Siaya, watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, watu wa Busia wakutane, tuongee mambo ya kahawa.